Hakuna kitu kinaitwa Mungu wala hakuna kitu kinaitwa mbingu.
Okay.
Ni wajinga. Eti mtu akifa mapenzi ya Mungu amepanga, akinusurika kufa, yani shetani ana majaribu, yani watu ni wasi. Jamani, sisi hatuamini katika kitu kinaitwa Mungu, sisi tunaamini katika mwenge. Mamlaka inawekwa na walimwengu wanaoamini katika mwenge.
Hey.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Angel TV na Ngome ya Upako TV. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu hususan vinavyohusiana na masuala ya dini pamoja na elimu kuhusiana na masuala ya dini. Lakini siku ya leo tumekuja na mada yetu mezani, hususan ni kuhusiana na vijana ambao wanajiita kwa jina la wachokonozi ambao wameibuka huko mitandaoni wakiwa na mada zao za kusema kwamba Mungu hayupo wala shetani hayupo. Yaani hawa jamaa kiufupi hawana imani yoyote ile. Sasa sisi kama Angel TV na Ngome ya Upako huwa tunapenda kukusogezea vipindi kama hivi ili mpenzi mtazamaji unayetazama kupitia Angel TV na pia kupitia Ngome ya Upako TV uweze kujifunza na kujua ni mambo gani ambayo kama mwanadamu natakiwa kujua, ni kitu gani natakiwa kujua. Tupo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jackson Kalinga kutoka katika kanisa la Ngome ya Upako TV. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongera za Christmas kwanza.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia, tumefanikiwa kusherekea na sasa ni majira ya jioni, watu wanaendelea kusherekea. Lakini pia tunamshukuru Mungu, tulikuwa na ibada nzuri, ibada yenye nguvu za Mungu, ibada yenye baraka kabisa. Watu wamesherekea, lakini wanaenda wamerudi sasa majumbani mwao ili waendelee na sherehe. Amen.
Hongera. Siku yako inaishaje leo?
Mimi nafikiri baada ya kumaliza hivi sasa ni kwenda kutulia na familia nyumbani na kuendelea kutafakari na kumshukuru Mungu.
Lakini kabla hatujamaliza inatakiwa bwana tuwaache, kwa sababu wanasema kazi ya Mungu ni kuitangaza. Tunatakiwa tusiwaache watazamaji wa Ngome ya Upako TV pamoja na Angel TV hivi hivi, lazima tuwape kitu kitu bwana. Najua kama mchungaji umelisikia ile swala ambalo linahusu wale vijana uko mitandaoni ambao wanajiita wachokonozi. Umelisikia mchungaji? Umewasikia wale vijana?
Wakati napita pita kwenye mitandao ni kweli nimewaona na baadhi ya watumishi wa Mungu wakawa na jaribu ku comment au kujibu. Nimeona ndio.
Sasa mimi kama mwandishi kutoka Ngome ya Upako lakini pia kutoka Angel TV nikasema sio mbaya nikaa na mchungaji tukajadili mawili matatu. Mchungaji akatufundisha hususan kuhusiana na masuala, kwa sababu watu tunahitaji elimu. Mchungaji, una lipi la kutufundisha kupitia yale ambayo wamezungumza hawa vijana?
Okay, kwanza kuhusu hawa vijana wachokonozi, mimi niseme tu ni aina ya watu ambao kizazi hiki wanasema wanajizima data. Yaani ni watu ambao wanaamua kujizima data alafu waseme chochote ili waweze kusikika. Kwa namna moja ama nyingine, useme ni hali ya kutafuta kiki, si ndio? Ili waweze kuwa maarufu. Kwa hiyo kwa sababu wamemgusa Mungu, kwa namna moja ama nyingine ni kweli imewapa nafasi ya kusikiwa, lakini mimi niseme kwamba ni vijana ambao wameamua kujizima data, ila wanachokizungumza ni jambo ambalo halina uhalisia, hivyo tu.
Sawa, hawa vijana bwana, nilikuwa pia naangalia hapa, yapo mambo mengi ambayo wamezungumza. Wamezungumza mambo mengi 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 mengi, na mpaka kuna sehemu wakafika hatua wakasema Mungu wetu wa Tanzania ni mwenge wa uhuru.
Tunaamini katika mwenge, mamlaka inawekwa na walimwengu wanaoamini katika mwenge.
Hey. Tena asema
Changieni mwenge wetu, matambiko yazidi. Full stop, short and clear.
yaendelee. Hiyo ndo nyeupe.
Walimwengu mbona wanachanga?
Hiyo ndo nyeupe.
Hiyo ni nyeupe. Tena kizazi hiki sasa hivi uambie mwenge bwana jamani tunatambika, mbona tunachanga?
Sasa
Tanzania ni mwenge wa uhuru. Umeiona ile?
Nimekwambia hawa vijana wamejizima data. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nafuatia baadhi ya klipu nikakuta huyo huyo kijana anazungumzia mwanzo wa uimbaji. Unaona kwamba Mungu aliumba sijui ilikuweje, akanazungumzia Mwenyezi Mungu. Sasa nikajiuliza, huyu anazungumzia Mwenyezi Mungu, wakati huo huku amesema kwamba Mungu hayupo. Kwa ndio maana nimekwambia kwamba ni watu ambao, vijana ambao wanaamua kujitoa ufahamu kwenye kizazi hiki kwamba Mungu hayupo, lakini ukweli wanao moyoni. Na kama Biblia inavyosema ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakifundisha mafundisho ya kishetani na mioyo yao ikiwa inachomwa. Kwa hiyo mimi nakwambieni Watanzania na watu wote mnaotusikiliza, leo ni siku ya Christmas, kwamba watu hawa wamejitoa ufahamu kwa ajili ya maslahi yao wenyewe, lakini wanachokizungumza ndani yao hakina uhalisia wowote. Na jambo lingine, Biblia inazungumza kwamba ni watu ambao wanasumbuliwa na upumbavu. Yes, upumbavu. Katika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake kuwa hakuna Mungu. Kwa hiyo ni watu ambao wanasumbuliwa na upumbavu. Unajua Mungu hapimi kwa elimu ya kibinadamu. Mungu ni Mungu ambaye hachunguziki, ufahamu wake hauchunguziki, akili yake haipunguziki, iko juu sana. Kwa hiyo hapimi kwa akili za kibinadamu wala kwa elimu za kibinadamu. Hao wanaokuja wanakufa na wanapita. Lakini isitoshe wao sio wa kwanza. Walikuwepo ambao walizungumza, walianza kwenye Biblia. Amina. Walikuwepo watu walizungumza kwenye Biblia kwamba Mungu hayuko, matokeo yao wakaisha kuaibika. Walikuwepo kina Farao, walikuwepo kina Nebukadneza, walikuwepo kina Herode. Waliwahi kufanya vitu kama hivyo. Mbali na hivyo, lakini walijitokeza watu, lakini wamepita. Lakini pia jambo lingine, Biblia inasema mambo yote yatafanya nini? Yatapita, lakini neno litasimama. Pamoja na kwamba wamesimama, walianza wakasema hayo, wakasema hayo, lakini hawajazuia Injili. Injili bado inahubiriwa na watu bado wanamwamini Mungu, na watu bado wanaziona baraka za Mungu, na watu bado wanafunguliwa. Umenielewa? Mungu yupo hata tusipoangalia sana maandiko. Yaani sisi wenyewe ambao tumeokolewa na Mungu huyu ni mashahidi kwa matendo ambayo ametutendea. Umenielewa? Wengine tumeokolewa tukiwa na hali mbaya. Wengine tumeokolewa tukiwa na magonjwa ambayo wanasema kwamba hayatibiki kibinadamu. Umenielewa? Lakini kwa njia tu ya kumuomba Mungu tumefunguliwa. Umenielewa? Sasa katika hali kama hiyo inaashiria kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hawezi ukaifanya nyekundu ikawa nyeupe. Hicho tu.
Lakini mchungaji, kuna clip yao moja, ama niseme kwenye moja ya interview yao ambao walikuwa wanaifanya, kuna kipande wamenukuliwa wakizungumzia hususan kwenye masuala ya mbio za mwenge kitaifa, lakini wakiwa wakasema kwamba lazima tukubali kwamba Mungu hafanyi kwa sababu mwenge unaenda kuidhinisha. Kwa hiyo Mungu haidhinishi, mwenge ndio unaoidhinisha. Sijui umeiona hiyo mchungaji?
Ngusha
Kwa sisi mamlaka inawekwa na mwenge.
na mwenge.
Kwa mimi binafsi naheshimu mwenge.
Kwa yule ndo Mungu wetu Tanzania, yule huu mwenge.
Mwenge wa uhuru, uhuru wa bendera.
Kwa mwenge yule Tanzania ndo Mungu wetu.
Yeye ndio baba wa majeshi, si anazungushwa na majeshi.
Majeshi anamzungusha.
Hao wanatakiwa kupewa elimu. Umenielewa? Wanatakiwa kusaidiwa, wapewe elimu. Ndio maana nakwambia ufahamu wao hauko sawa sawa, hauko timamu. Huyo rais wa nchi, umenielewa, anahitaji wachungaji wamuombee. Rais wa nchi, viongozi wa nchi wanahitaji wachungaji waombee. Unaona kina Makonda ni watumishi wa Mungu, yaani wako serikalini lakini ni watumishi wa Mungu. Yaani kina Paul Makonda ni watumishi wa Mungu, wanahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana nakwambia hawa vijana wamejitoa ufahamu au wana matatizo ya kiakili. Mungu awasamee. Umenielewa? Mungu awasamee kwa kila ambacho wanakifanya. Hicho tu. Kwa hiyo hata kama watazungumza hiki, sijui mwenge umefanyeje, sijui hiki kimefanyeje, lakini hawa viongozi tuko nao makanisani, hawa viongozi wanaokimbiza mwenge, hizo ni alama tu za nchi. Unaona kila taifa lina alama yake, lakini Mungu ni zaidi ya alama za nchi.
Asante mchungaji. La mwisho sasa la kuambia hawa vijana popote wanapoisikia interview hii wajifunze kupitia, yani unawaambia lipi, una lipi la kuambia ambalo kama mchungaji, kwa sababu umesema wanatakiwa wapate elimu, una lipi la mwisho tu la kuambia ili wajifunze?
Okay. Cha kuambia watubu. Biblia ilisema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa cha kuambia tu ni kwamba hayo ambao na nani wanatakiwa kutubu, na wasipotubu yatawagharimu. Wasipotubu yatawagharimu, yes, yatawagharimu. Lakini mimi siwezi kumtetea Mungu.
Ila Mungu atajitetea mwenyewe katika haya. Umenielewa? Kwa sababu wote waliowahi kushindana na Mungu, Mungu alijitetea mwenyewe. Umenielewa? Kwa hata hawa wanapoendelea, Mungu atajitetea mwenyewe. Na wakati mwingine watumishi wa Mungu wamenyamaza, sio ndio? Wamenyamaza kwa sababu wanajua iko nafasi ya Mungu yeye mwenyewe kufanya kwa wanaomtukana. Hakuna mtu ambaye kumtukana Mungu akafika mbali. Hakuna. Kwa hiyo jambo la kuwashauri tu ni kwamba haya ambayo wanayasema wanatakiwa kutubu, kwa sababu kinachowasumbua ni kiburi cha uzima. Unajua watu kama hawa wapo, wengine hawajajitangaza mitandaoni, wengine wametutukana sana wachungaji, lakini inafika saa wamezidiwa, wanahitaji msaada wa kiroho, msaada wa maombezi. Umenielewa? Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya hawa vijana ni kutubu tu, wasijizime ufahamu, wasijizime data. Hakuna kitu ambacho kimejiweka. Hata leo wewe umeshika maiki, unazo kamera hizo za TV yenu, lakini wako waliotengeneza hivyo vitu. Unaona? Kwa hiyo yuko ambaye ametufanya sisi tuweko. Umenielewa? Yuko ambaye ni chanzo cha kila kitu. Huyo ndio anaitwa Mungu, Muumba mbingu na nchi. Mungu cha kwanza kama nilivyozungumza, ana nafasi ya kujitetea mwenyewe. Na ndio maana nimesema kwamba kasa usizibe hizo dirisha. Ndio maana nimesema kwamba nafasi, yani hii hali haijaanza leo. Hawa watu hawajaanza leo. Umenielewa? Hawajaanza leo. Wameanza nyakati za Biblia. Kuna kipindi Nebukadnezar anawaambia Shadrach, Meshach na Abednego kwamba ni Mungu yupi atawaokoa kwenye moto wangu. Kwa hiyo Mungu ana nafasi ya kujitetea mwenyewe, cha kwanza. Umenielewa? Lakini hawa watu hata kama wanaweza kuwasikiliza, lakini kuna saa watabanwa, watakimbilia tu kwa Mungu. Umenielewa? Alafu pili, Mungu ndio baba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mtu anaweza akaenda huko, lakini atarudi tena kwa Baba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba watu wa Mungu ambao bado hamjaamini au ambao mmewasikiliza, wapuuzeni. Yaani jambo la msingi ni kuwapuuza na kuwahurumia, kwa sababu kichaa akivua nguo hautakiwi uanze, akibeba nguo zako unatakiwa uanze kumkimbiza. Au kichaa akivua nguo unatakiwa umhurumie, umpe nguo. Kwa hawa wamejitoa nini? Ufahamu. Ni watu waliojizima data. Mungu yupo, atabaki kuwa Mungu, na injili itaendelea kuhubiriwa, na Mungu ataendelea kuponya watu, na Mungu ataendelea kusaidia watu. Mungu awabariki.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Angel TV, tumefika mwisho. Nadhani kuna kitu umejifunza, ewe Mtanzania, ewe ambaye upo nje ya nchi ya Tanzania. Endelea kubaki nasi Ngome ya Upako TV, Angel TV, kuendelea kujifunza mafundisho kama haya. Naitwa Michael Mwakasege wa Angel TV.